حنين قلبي للنبي كل أثر، فالشوق في نفسي كحبات المطر، فمتى أرى نور الحبيب وقد ظهر؟ طال انتظاري أعن إلهي من انتظر.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bismillahi, tunaanza kukisoma kitabu kiitwacho As-Siyaghu Zakiyya fi Salati ala Khairil Bariyah. Kitabu hichi ni utunzi wa Asheikhu Muhammad Bulaiq ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wa likulli qari'in wa sami'in. Mwenyezi Mungu amsamehe yeye na wazazi wake wawili na kila msomaji wa kitabu hichi na kila msikiaji wa kitabu hichi. Allahumma amin. Asheikh Muhammad Bulaiq ni katika watu wa Dubai, ndiyo asili yake. Walillahi alhamdu, kitabu hichi nimekipokea kwake yeye moja kwa moja, lillahi alhamdu, na pia ametupa ijaza. Kitabu hichi amekitunga na ndani yake akataja matamko mbalimbali ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo amepokea kwa mashekhe zake kwa sanadi. Na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam sio lazima kwa tamko moja kama wanavyodhania baadhi ya watu. Sio lazima kumswalia Mtume kwa as-salatu al-ibrahimiyya. Na hapa tufidishe, baadhi ya vikundi wamekuja na fatwa yao ngeni, wakaanza mawahabi wakasema kwamba haifai kumswalia Mtume isipokuwa kwa as-salatu al-ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Sigha hii wakasema sigha nyingine hazifai, ni bid'a. Bid'a ni wao, na hiyo kauli yao ya kwamba hizi sigha nyingine ni bid'a, hiyo kauli yao ni bid'a na ni kauli ya upotovu, na kauli kama hizo mtu kuzitegemea atakuja kuingia motoni, anaingia kwenye dhambi. Kwa hiyo bid'a sio kumswalia Mtume, bid'a ni wao wanaokataza kumswalia Mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani amesema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu akatuamrisha kumswalia Mtume na kumtakia salamu, sio kwa tamko maalum. Hii inajulisha juu ya kwamba inafaa kumswalia Mtume na ni sunna na ni vizuri pia kwa tamko lolote ambalo utamswalia. Muhimu ndani ya kumswalia kwako isiwe unatia mambo ambayo hayafai, kama ambavyo wamefanya baadhi ya wenye kujinasibisha na tasawuf, na ilhali tasawuf ipo mbali na wao. Tasawuf haiko kama wanavyofanya wao. Tasawuf ni yenye kuenda kinyume na wao, sio kama wanavyofanya wao kwenye kumswalia Mtume wanatia na maneno mengine ambayo yanaenda kinyume na Qur'ani na hadithi, yanaenda kinyume na itikadi ya Waislamu. Hapo itakuwa haifai. Ama kumswalia Mtume kwa matamko ambayo hayaendi kinyume na sheria inafaa na ni jambo zuri kufanya kama hivyo. Na ama hadithi iliyokuja kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa ni vipi tukusalie, akataja tamko la as-salatu al-ibrahimiyya. Hakuna katika wanawazuoni wanaotegemewa ambao wamesema kwamba makusudio ya hii hadithi ni kwamba uniswalie mimi, yani umswalie Mtume kwa tamko hili tu. Ukimswalia kwa tamko jingine lolote haifai na unapata dhambi, unaingia katika haramu, kama wanavyodai hawa mawahabi, hawa wahuni. Sio sahihi. Hakuna mwanawazuoni aliyesema hivyo, ni hawa tu waliojitokeza na kutoa fatwa pasi na elimu, wakajisomea vitabu na kutafsiri kwa matamanio yao, ndio ambao wamekuja na tafsiri hiyo, na kwamba eti haifai kumswalia Mtume kwa tamko jingine. Na wao wenye wao wanaotoa fatwa hiyo pia wanamswalia Mtume kwa sigha nyingine, ukiacha sigha ya as-salatu al-ibrahimiyya, kama vile kutajwa Mtume pakasemwa sallallahu alayhi wasallam, na wao wanafanya hivyo, bali angalau ingelikuwa wanafanya hivyo. Mwenyezi Mungu amejalia miongoni mwa alama za kuwa mtu hajathibiti moja kwa moja kwenye njia ya usawa, bali ana mapungufu, akimswalia Mtume hamswalii kwa usawa, na akitaja jina la Mwenyezi Mungu hataji jina la Mwenyezi Mungu kwa usawa. Hii ni miongoni mwa alama za kwamba mtu elimu ya tauhidi hajaiingia akaisoma kama inavyotakiwa. Utasikia mtu anasema Allah na akimswalia Mtume anasema sallam. Hiyo ni alama ya kwamba tauhidi hajasoma au kapita tu vitabu, lakini moyoni haipo sawa, haifanyii kazi tauhidi sehemu zote kama inavyotakiwa. Ni miongoni mwa alama. Kwa hiyo kwenye kumswalia Mtume tuchunge kwenye kumswalia, na inafaa kumswalia Mtume kwa tamko lolote ambalo haliendi kinyume na sheria, na pia sio kama walivyodai kundi jengine Mashia. Na sisi alhamdulillah tupo mbali na Mashia, na baadhi ya vikundi nao ni Mashia husema kwamba haitakiwi, haifai, ni upotevu kumswalia Mtume ukasema sallallahu alaihi wasallam pasi na kuwasalia jamaa zake. Kwa nini? Wanachukua dalili kwa hadithi kuwa Mtume alisema musiniswalie swala kibutu. Akaulizwa ni ipi swala kibutu? Akasema ni kuswaliwa yeye pasi na kuswaliwa jamaa zake. Na wanachukulia hadithi hii kwamba ni hoja. Kwa hiyo ukimswalia Mtume pasi na kuswalia jamaa zake, wewe ni mpotevu, ni katika watu wapotevu, na wao ndo wanajihesabu watu waongofu. Na bahati nzuri alhamdulillah, wao wenyewe hivyo akifanya kumswalia Mtume wanamswalia baadhi ya wakati kama tunavyofanya sisi, wanasema hivyo hivyo sallallahu alayhi wasallam. Ukimwambia mbona wewe unafanya hivyo, anakwambia la, mimi nimewaswalia jamaa zake kwa moyoni. Kwa nini na wengine huchukulii, hudhani dhana nzuri kwamba na wao wanawaswalia jamaa zake Mtume kwa moyoni? Hii ni miongoni mwa alama za upotevu wao. Na makusudio ya hizi hadithi, hadithi ile as-salatu al-ibrahimiyya na hadithi hii musiniswalie swala kibutu, maana yake niswalieni swala kwa ukamilifu. Ukamilifu wa kuniswalia ni muniswalie kwa tamko la as-salatu al-ibrahimiyya. Ukamilifu wa kuniswalia ni kuniswalia mimi na kuwaswalia jamaa zangu. Sio maana yake kwamba kinyume na hapo itakuwa ni mpotevu mtu au hajamswalia au mfano wa hivyo. Hii ni kwa ufupi na ni kitu cha mwanzo ambacho nimependelea kukitanguliza kabla hatujaanza kukisoma hichi kitabu. Na hichi kitabu kimekusanya matamko 100 ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo ni sahihi, na tutapeana maana baadhi ya mwahala biidhnillahi taala. Na mtunzi mwanzo wa kitabu ameweka mlango wa kwanza na mlango wa pili kutufahamisha baadhi ya masala, ndipo akaingia kwenye kuzileta hizo siyagh za kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amesema mtunzi, albabu alawwalu, mlango wa kwanza, ususun wa maanin, misingi na maana, misingi na maana ya as-salatu al-ibrahimiyya. Hapa yeye ameisherehesha as-salatu al-ibrahimiyya tu kwa ufupi. Bismillahir Rahmanir Rahim, alqail fi kitabihi al-hakimi, kwa baraka za jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tunasoma au naanza kusoma kitabu hichi hali ya kutaka baraka na kujilinda kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alqaili fi kitabihi alhakimi, mwenye kusema katika kitabu chake ambacho ni chenye wingi wa hikma. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtume. Yusalluna, hapo kwenye chapa imewekwa kasra chini ya lamu, tunaifuta kasra tunaweka dhamma. Yusalluna ala nabii, wanamswalia mtume. Mwenyezi Mungu kumswalia mtume makusudio ni kwamba yeye anamshushia rehma, na malaika kumswalia mtume makusudio ni kwamba wao wanamuombea msamaha mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, sallu, chini ya lamu kuna kasra tunaifuta tunaweka dhamma juu ya lamu. Sallu alaihi, mswalieni. Sisi wengine wasiokuwa malaika na Mwenyezi Mungu, kumswalia kwao mtume ni kumwombea Mwenyezi Mungu amrehemu. Wasallimu, na mumtakie salama.
Na atasherehesha mbele ni nini maana ya kumsalia, ni nini maana ya kumtakia salama. Taslima, kumtakia salama. Wassalatu wassalamu ala azkal anami, na rehma na amani ziwe juu ya mtukufu zaidi wa viumbe. Wa adhka imamin, na imamu mwerevu zaidi. Wa badri tamami, na mwezi wa utimifu. Kwa uzuri na sifa zake na uenevu wa nuru yake ni sawa sawa na mwezi ambao umekamilika. Muhattimil asnami, mwenye kuyavunja masanamu. Wa mahi dhalami, na mwenye kufuta kiza, kiza cha kufru na upotevu. Muqawwimil aqwami, mwenye kuwanyoosha watu kwenye dini iliyo sawa. Bishirati lislami, kwa sheria ya Uislamu. Wa ala alihi al-athhari, na ashushe rehma Mwenyezi Mungu na asalimishe juu ya jamaa wake wenye kutaharika. Wa sahbihi al-abrari, na masahaba wake wema. Arruhamai bil akhyari, wenye huruma na wabora, yani wenye huruma na watu ambao ni Waislamu. Al-ashiddai ala al-kufari, wagumu dhidi ya makafiri, hawana huruma na makafiri. Radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu amewawia radhi. Waradu anhu, na wao wakamridhia Mwenyezi Mungu kwa kumpwekesha. Waradina anhum, na tumewaridhia wao, na sisi tumewaridhia wao maswahaba. Waradina anhu, na sisi tumemridhia Mwenyezi Mungu kwa kumpwekesha. Wabadu, na baada ya utangulizi, faqad daa da'il gharami, basi hakika amelingania mwenye kudai mapenzi, fi sayyidil kirami, katika bwana wa watukufu, ila salawatin zakiyatin, kulingania watu kwenye swala zenye kutakasika, kwenye kumswalia Mtume swala zenye kutakasika. Ala khairil bariya, kulingania kwenye swala zenye kutakasika. Ala khairil bariya, kumswalia mbora wa viumbe. Falam yakun liqalamil ashiqi, basi hapakuwa pana kwenye peni ya al-ashiq, mwenye ishqi, mwenye mapenzi ya juu. Almutayyami, mwenye kuondoka akili yake kwa sababu ya mapenzi, ambaye akili yake ipo mbali kwa sababu ya kupenda kwake sana, kumpenda Mtume. Mimbuddin, hapana budi kwa hiyo kalamu yake, ila raqmi ma talaqa wa taallama, kwenye kuandika ambacho amepokea na amejifunza. Kusudia mtunzi kujikusudia yeye mwenyewe, ambaye amedai mapenzi kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, yeye amelingania kwenye swala ambazo ni tukufu, kumsalia mbora wa viumbe, na peni yake yeye ambaye ni mwenye al-ishqi, mwenye mapenzi kwa Mtume, ambaye akili yake ni yenye kuwa mbali kwa sababu ya kumpenda kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama, hapana budi kuandika ambacho amepokea na amejifunza. Min siyaghin zakiyatin, kuna matamko matukufu, matamko mbalimbali matukufu, fi salati wassalami alayhi, katika kumtakia rehma na kumtakia amani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad thabata anin nabiyyi, na hakika imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu, hapo ibadilishwe ilivyoandikwa swadi lam, baada ya lamu iandikwe ye, lamu iungane na ye. Nasema ye kwa sababu wengine nikiwaambia alifu makusur hawafahamu. Waandike ye lakini bila ya vitojo chini, halafu hiyo lamu iwekewe shadda na fatha. Sallallahu alayhi wasallama, ashushe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na asalimishe. Imethibiti annahu qala, kwamba hakika yeye amesema, man salla alayya salatan, mwenye kuniswalia swala moja, salatan wahidatan, swala moja, sallallahu alayhi ashra salawatin, huswaliwa na Mwenyezi Mungu swala 10. Yani Mwenyezi Mungu humteremshia rehma. Pakisema Mwenyezi Mungu humswalia fulani, makusudio humteremshia rehma. Wa huttat anhu ashru khati'atin, na huondolewa na hufutiwa makosa 10, yani madhambi 10. Wa rufi'at lahu ashru darajatin, na huenuliwa daraja 10. Kwa ajili ya hilo ndiyo akasema wanawazuoni, Miongoni mwa mambo ambayo yanamfikisha mtu zaidi kwenye daraja ya uwalii ni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, pia kuleta tahlil. Na lakini hapana budi ili afike mtu kwenye daraja ya uwalii awe anatekeleza faradhi zote na kujiepusha na haramu zote. Jambo la kwanza ni kujifunza masala ya tauhidi na elimu ya dini ambayo inamlazimikia mtu. Mtu hafiki kwenye uwalii ikiwa hajajifunza ambacho inamlazimikia ajifunze. Ndiyo yale aliyoyasema al-Imamu Shafi'i, mattakhadha Allahu waliyan jahila, hakujifanyia Mwenyezi Mungu walii mjinga. Mwenyezi Mungu hana walii mjinga, mawalii wote ni wenye elimu japo kiasi ambacho inawalazimikia. Fasaidu, basi mtu ambaye ni said, mwema, mwenye mafanikio, man taallama, ni ambaye amejifunza ma yalzamuhu min umuri dini, ambacho kinamlazimikia kunako mambo ya dini. Sio elimu yote mpaka kuwa mufti. Kujifunza masala ya tauhidi na masala ya fiqhi, masala ya ibadati, muamalati na masala ya maasi ya viungo na toba, kiasi ambacho inamlazimikia, na kujifunza kila ambacho anataka kukiingia kabla ya kukiingia. Ni haramu kuingia kwenye jambo mpaka ujue ni kipi ambacho Mwenyezi Mungu amehalalisha ndani yake na ni kipi ambacho Mwenyezi Mungu ameharamisha ndani yake. Ni haramu kuingia kwenye kitu isipokuwa baada ya kujua hukumu za Mwenyezi Mungu kuhusiana na jambo hilo. Walazima salata ala nabii, na mwenye mafanikio mwema ni ambaye amelazimiana na kumsalia Mtume. Yani makusudio, mtu mwema mwenye mafanikio siku ya Kiyama ni yule ambaye ametekeleza faradhi, na miongoni mwa hizo faradhi ni kujifunza elimu ya dini kiasi kinachomlazimikia, na baada ya hayo akalazimiana na kumsalia Mtume, kwa sababu kumsalia Mtume ni miongoni mwa ambaye anamfikisha mtu kwenye daraja ya uwalii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuthibitishe na atufikishe na sisi kwenye daraja ya uwalii. Wa'lam rahimakallahu, na ujue na utambue Mwenyezi Mungu akurehemu, anna akmala salati ala nabii, kwamba ukamilifu zaidi wa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, antaqula, ni kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hapo kwenye neno kama sallaita pamewekwa kasra chini ya lamu, tunafuta kasra tunaweka fatha juu ya shadda ambayo ipo juu ya lamu. Kwa tanbihi, kwenye kumswalia Mtume huhesabiwi kuwa umemswalia Mtume isipokuwa herufi ukizitamka kama zilivyo kwenye matokeo yake, sio kama unavyotaka wewe. Na haitakiwi wala haifai kumswalia Mtume ukasema swali, bali ambaye anajua maana yake anakufuru, anartaji, anatoka kwenye Uislamu na harejei kwenye Uislamu mpaka atamke shahada mbili, sivyo siku ya Kiyama ataadhibiwa milele motoni. Ama ikiwa hajui maana yake hiyo neno swali kwa kuvuta akasema hivyo, huyu hakufuru, lakini anaingia katika madhambi, kwa sababu kusema swali ni kumnasibishia Mwenyezi Mungu sifa ya kike. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na kuingia huko. Pia kwenye kumswalia Mtume ghunna inatakiwa uzilete, sio Allahumma salli ala Muhammad, la, Allahumma salli ala Muhammad, na he itamkwe vizuri, muha sio muha, haitoshi. Na sehemu ya kuvuta unatakiwa uvute, wa ala ali uvute kama ambavyo inatakiwa uvute. Sehemu ya kuvuta unavuta, sehemu ambayo si ya kuvuta huvuti. Sehemu ya ghunna unaleta ghunna, sehemu ambayo hapana ghunna huleti ghunna. Huko ndiko kumswalia Mtume na siri mbalimbali za kumswalia Mtume na kufikia daraja ya uwali kwa sababu ya kumswalia Mtume ni kwa kuleta huko kumswalia Mtume kwa tamko sahihi. Sivyo, ikiwa unamswalia Mtume lakini unaingiza makosa, unaweza ukaingia kwenye haramu. Wala haitakiwi bali haifai kudai unamswalia Mtume ukasema swalla. Wala mtu hana udhuru, hana sababu ya kwamba eti mimi nipo kwenye haraka, kwa hiyo nasema swallam kwa sababu nipo kwenye haraka. Usimswalie basi, usidai unamswalia, nyamaza kimya kama una haraka.
Ukishakuwa una haraka, mswalie kama ambavyo inatakiwa umswalie sallallahu alaihi wasallam. Na wewe unayedai kwamba una haraka, wewe ni muongo. Wangapi wana haraka? Hata sisi baadhi ya wakati tuna haraka, lakini kwa nini hatusemi sallam? Na usidai mapenzi ya kumpenda Mtume ilhali hata kumswalia unadai una haraka, humswalii kama ambavyo inatakiwa. Kwa leo tunafikia hapa, biidhnillahi taala. Kwenye darsa ijayo tutasoma maana ya hii as-salatu al-ibrahimia na sherhi japo kwa ufupi biidhnillahi taala. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
خير الورى يبكي وتمضي الوقت يا مسكين لهوا في دياج الغفلة، أولست تدرك حال قلبك والشقاء لو لم تلذ للتوب قبل الحسرة. إني وربي عند ذكر محمد من حرقة الأشواق تجري دمعتي، ما عابنا ذاك البكاء وربنا، بل نعمة للقلب حال.